Mi naitwa Hana Wambui Kariuki kutoka Murisho Munada Forest. Hapo ndio mi nakaaga, lakini ile kijana yangu aliniletea hii milio, nikashangaa sasa hii ni kitu gani naletewa? Mi naona tunyamu tu iko kwa tukotoni, sijui ilikuwa na kotoni ni ya aina gani. Sasa hakuna kurenyesha, kulikaa hivyo tu. Sasa nikipanda hiyo milio, hata uzee yangu sasa mi bado tateeka, sizeeki tena, kwa maana mi naletewa hiyo chakula ya kienyeji ya kitambo. Hapo ndio mi nafurahia, na ndio mimi nasema mkubwa wetu gavana anaitwa Badilisha akuja hapa anatuparidishia hii milio akatuletea. Sasa mi naita wamama wengine hapa kwangu ndio wajue kazi ile tutafanya, kwa maana tunaseeka. Sasa tukua tukikula hivi chakula ya vitamu, chakula tamu, si ndio hivyo? Sasa tukikula hii tamu hapana seeka tena, tutarudi wachichana kabisa vile tuliolewa siku ile tulikuwa wachichana. Ndio mimi nafurahia watu wale wanakujaga hapa wangu, mimi taonyesha hao kazi hiyo, mimi nalima hiyo mitaro tunatengeneza vizuri pode pode, sijui inaitwa ponde ponde, tukakaribia vizuri vizuri, ndio tunaambia gavana hapa kwetu tunastagaria milio na tuletewa hiyo, kwa maana hiyo milio tukitoa hapana tupeleka pahali, anituletee katubusi ya kukamua maziwa, ndio hiyo.
Naona uko na avocado.
Na mimi iko na avocado hapa, hata itukua hapana iko na maji, hata maji tunatamani, kwa maana hakuna maji. Avocado tunapanda inakauka. Sisi hapana tutaka kitu ingine, tunataka milio, tukataka kuku na tukataka mbuzi. Mimi nakataa hiyo viazi ile sasa tunapanda hapa Nyandarua tunashoea. Sasa mimi nasema tutapanda milio ndio vizuri, ndio tukue na nguvu. Na mimi nauza kama 200,000 na kitu juu, na bado iko kwa shamba na bado kutoa zote. Kwa hivyo mimi nafurahia kwa maana tutakuwa na pesa nyingi, ndio mimi ndio ninaita hiyo wamama ndio mafurahia vile mimi nafurahia.
Kwa majina mimi nafahamika kama Kimone Kimone, mkaaji wa eneo la Murisho. Hapa ni wakilishi wodi ya Central Ward, Ndaragwa Sub County, Nyandarua. Sisi tunajulikana sana Nyandarua. Ukitaja jina Nyandarua watu wanasema ni viazi peke yake. Mimi nilipofanya uchunguzi nikaona kwamba Ndaragwa ni sehemu moja ambayo ni zile sehemu kame sana katika jimbo la Nyandarua. Nikajaribu kutafuta ni nini tunaweza kuza ili wazazi wapate chakula, watoto wapate chakula na hata pesa tupate. Nikaenda nikapata viazi vitamu ambavyo vinakuzwa sehemu zile ni kame zaidi. Nikakuja nazo na nikajaribu, nikapanda, nikaita majirani, tukaona venye tunapanda. Na sasa hii leo tumekuwa kwa shamba kutoa mazao yetu, na sehemu kidogo tu quarter an acre tumeweza kutoa kilo 2,000. Ukienda kwenye soko saa hizi kilo moja ya viazi vitamu ni shilingi kati ya shilingi 130 180. Kwa hivyo mzazi mwenye amelima quarter tu atapata more than 200,000, 260,000. Huyo ni mama, hata baba akienda kusimama kutafuta basari hata ataonekana ni kama hajijui vizuri. Kwa hivyo mimi ningewasihi watu wote wa Ndaragwa, sehemu zote kama Nyandarua, tutafute chakula ambacho kinaweza stahimili ukame ili tuweze kuhifadhi our climate. Ukipanda viazi vitamu zinasambaa shamba mzima, kwa hivyo hutahitaji kuweka kitu kingine ama kuzuia mmomonyoko wa udongo. Mimi ningewarai wakazi wetu wote, wazazi, mupatie sehemu kidogo watoto wenu. Usikae na shamba peke yake unapanda mahindi na hii mahindi hata ikusaidii. Quarter an acre ikikupatia 200,000, hata kijana yako mwenye anatafuta kazi atalima hapa tu peke yake, na akipanda ianze kutambaa, hakuna kurudi kwa shamba tena. After 4 months ana harvest, anapata pesa yake na mnaondoka hapo. Huyo mtoto hata kusumbua, hutaenda kutafuta basari, hutaenda kutafuta chakula ya kupiga laini kupewa sijui mchele sijui nini huko nje. Utakuwa na chakula yako na umehifadhi shamba yako. Ukianza kulima mbuzi za maziwa, hakuna maziwa nzuri kama ya mbuzi. Wachana na ng'ombe. Ng'ombe moja itakugharimu kukuza mbuzi kama 7. Kwa hivyo ukikuwa tu na shamba kidogo, uko na mbuzi moja ya maziwa yako, uko na kuku kadhaa hapo 20, 30, unauza mayai, unauza maziwa, unakula ngwashe. Sasa wewe uko unaishi maisha mazuri. Hizi dawa za pressure mko nazo, mtaachana nazo kwa kukula chakula kile kimekuzwa bila fertilizer. Asante sana.
Kuja mpaka na mbegu za terere. Hawajaiona ya red, tuko na ya red, tuko na ile ingine ya kawaida.
Very nice. Terere vitakuwa tena Kiswahili.
O ũguo terere. Ya terere.
Sawa.
Ĩtagwo terere.
Kile ninahimiza wazazi na wakazi wetu wa Nyandarua, hapa tunakuja kukuza chakula kila wakati na fertilizer. Hii borea inaharibu mchanga yetu. Wewe uko na ng'ombe, uko na mbuzi, fagia, peleka kwa shamba. Mimi hapa Ndaragwa nimeleta mpaka ile mboga watu wanaita terere. Kuna ya green, kuna ya red, kuna ya purple, na yote ni chakula mzuri na iko na afya. Mimi ninawarai watu, kwanza wazazi wengine ako na mtoto anauza maziwa, anakuja kununua soda ya mtoto, anauza mayai, anakuja na ngumu. Sasa wewe unauza ile kitu mzuri, unaleta ile kitu mbaya. Ndio maana unapanga laini kwa hospitali kutibiwa, na hizo hospitali mnapata hata dawa tena hakuna. Kula chakula kizuri, lima vizuri kwa shamba na utakuwa na afya mzuri.
Jina langu ni Priscilla Nyawira Ndung'u kutoka Ndaragwa ya chini, kijiji ya Forest Line. Nimekuja kuangalia kilimo hapa kwa mimi nataka kulima hii ngwacĩ niondoe hii viazi kwa sababu viazi hana faida na hii milio kuna faida ya kukula hiyo ngwacĩ na kuuza. Kwa niaba Gavana Badilisha, tunaomba hii wamama utupatie mbuzi, utupatie kuku na utapatie milio. Tukipanda hii milio tutaona faida ya ngwacĩ tuuze. Na ukitupatia kuku tutafaidika na mayai tuuze na tukule. Alafu utupatie beniko tuongeze pesa mashinani kwa mifuko.
Kwa jina ni Gaku Muchai, naibu wa chifu wa area inaitwa Matwiku, iko Mulisho location. Mostly known Ndaragwa ya chini, it is usually dry. Mahali hapa, kwa hivyo tumesema ni mahali kumekuwa tuna shida ya weather. Sana sana huwa kuna kauka. And of course, if we get a chance kuletewa the sweet potato vines zenye kustahimili hewa kali, itakuwa baraka kwetu. For one, hizi sweet potatoes zinaweza fanywa value addition kwa njia mingi. Sweet potato crisps inaweza kukaushwa itengeneze uji, pia it can be boiled na ikuliwe hivyo. And of course the vines, wakati ngwacĩ zimekuwa harvested, zinapewa mbuzi. So in addition to drought resistant crops, tukiletewa mbuzi ndio tutatumia kufeed on sweet potato vines. Secondly, no, tunaweza letewa kuku. Wamama wako na dawa kwa mfuko kila saa, so kama wanaweza letewa kuku watatumia mayai kukula, na pia the excess wataweza kuuza na kupata pesa. Kama ni mbuzi ya maziwa, maziwa ya mbuzi iko na afya sana, excess wanaweza kuuza. Pareto hiyo ni pesa tu kuuza. So we change the atmosphere ya Ndaragwa yenye huwa inaonekana kila mingi, the dry part of Nyandarua. Katika baraza zetu, wakati tunafanya baraza kila area kutegemea na mahitaji ama kutegemea na mahitaji yenye iko, huwa tunasisitiza sana mambo ya food security, food sustainability, kukula chakula tofauti, na ndio huwa tunasema watu wapande miti ili at least tubadilishe hii hewa yetu, tuletewe avocado, tuletewe pareto. Hiyo yote wakati watu wameharvest na wamepata pesa excess, sasa zile vitu hata hazikui huku wanaweza nunua, na sio kila saa kuwa ati tunapewa chakula kila saa. We can do it ourselves here if at all we can be provided with drought resistant crops for purposes of food security and nutrition. Hata kama tumewekwa katika hardship, among the hardship counties, what we require, and especially from Nyandarua County Governor Bwana Badilisha, His Excellency Badilisha, consider us. Hata kama tunahesabiwa huku, if you surprise us na hizo vitu tunaitisha, tunaweza badilisha hii area, afya zetu zibadilike, and of course tuwe na more resources.
My name's Samuel Muchai Maina, the Principal Agricultural Training Center of Njororok, and I have been sent here by the Waziri Department of Agriculture, Honorable Francis Mirongo, on behalf of the county, so that I can come and see the sweet potato vines that are being grown here. What I have realized that in Nyandarua Central is one of the semi-arid areas that we have in Nyandarua County, and having the semi-arid areas in Nyandarua County, we need to have crops that are drought resistant and that can resist even can even grow when the rainfall is quite erratic. And hence, with that in mind, we have realized that the sweet potato vines that are being grown in this place, they can be one of the beneficial crops that can be grown in Ndaragwa Central and assist the farmers to on food security and also revenue generation and also income in their pockets. And also it is an employment creation to our people who are not employed.
Nutrition value.
Nutrition, the sweet potato vines, sweet potatoes, they are good for nutrition aspects. They provide carbohydrates, and also the country, they are able to provide even proteins, and hence that now our people are well protected when it comes to immunity in some diseases. And also the vines, they are not wasted, they are fed to our livestock, and hence even now the dairy cattle, the dairy goats that they are keeping here, they will be able to, they will be fed with those potato vines, and they will also be productive in this area.
Nĩ wĩka atĩ nĩ ũkũhoya rũhiũ.
Ũngĩririkana ngĩthondekithia ĩhandagwo ta nyina Nyambura no akwĩre ĩhandagwo ta basi.
Nĩ ũkũheo rũhiũ icembe. Tarĩ tũheo icembe twenje kĩ haha.
Andũ marĩ ũrĩa mareka.
In. In.
Wewe.
Basi. Cama ũcio ndauga atĩrĩrĩ, indo ciothe tũkĩendia rĩ, thikũ ici tũrendia na kiro.
Ĩĩ.
Ngwacĩ ĩno rĩ ika rĩ, ĩrabatara o gaka kamwe ĩgũithie kiro.
Ĩĩ.
Ĩĩ nĩguo akĩrĩ guo ngũmeraga.
Githĩ tiguo? Ithatũ rĩ, ndũinũki na mbeca ciaku 500 matihũrire.
Maiyũra.
Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩenda?
Kainũka na cumbĩ na mũtu.
Haha rĩ, kumanagia na hau ũguo rĩ, nginyagia haha ici twenja rĩ, ndũrĩ na ngiri ciaku inya ithano haha?
Na moko kwanza.
Wĩ nacio.
Ma.
Korwo nĩ
Kana ũyũ nĩ kũhũna ũhũnire ndũhũnire.
mwana wareherwo gacũcũ gatwe ĩmwe na mĩera ĩrĩ, thĩna wayo ũkagĩra kĩndũ kĩmwe. Nĩ mbembe ũkũhandĩte hau ũngĩgetha mĩkebe igana.
Ona hatirĩ mũkebe.
No
Ĩhĩ ona ti kũgwa.
Ũrenda ici cia tene?
Ĩhĩ ngwenda ici mwenja.
Basi.
Ũguo.
Ici nĩ kiro 5.
Ithano.
Ici nĩ kiro 5.
Nĩko twarĩ. Ũragĩrwo nĩ
Noguo rĩu haha. Ona makĩrĩhĩte igagĩũkwo thimũ-inĩ.
Mbeca.
Thaa ici nĩ ũndũ wa ira.
Ĩni. Ĩni.
Mũndũ aragũra kiro.
Harendwo harĩa he gĩtina.
Nya.
Tũtungure tũceke. Nini ĩ, yarerirwo nĩ cia nĩ ya gũthiĩ ĩ.
Ĩno nĩ ndawa.
Rĩu Wairimu rĩ.
Black currant.
Black currant.
Yes.
Nĩguo director aranjũria kana nĩ nyumĩte gũkũ.
Ngĩragamba. Ndigũ ici.
Rĩu rĩ, nĩ atĩa ũngĩ mũkĩendaga?
Rĩu maigua media-inĩ rĩ, akĩrĩ gũka magoka gũkũ.
Hata sungura mimi nalisha na iko nyama mzuri zaidi.
Nĩ ũguo. Macio nĩ ũcio ĩyo nĩ maiganu. Twarenga tũnini tũnini nĩ maingĩ mũno.
Yatuĩka nĩ yaigana.
Ĩhĩ, ĩta igĩrĩra tu.
Kaĩ wagĩthiĩ ndweterere.
Igĩrĩra.
Ũrerwo nĩ ũrahũrwo mbica.
Ndakĩmwĩra ũrĩa ndĩrenda rũgama o hau ndagĩka ĩmwe tu.